Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutazama video zetu Barton TV, karibu sana mtazamaji. Kikubwa usisahau kusubscribe kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini kabisa upande wa kulia wa video yako, lakini pia kwa kuturn on notification, yaani kwa kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na makala zetu, simulizi pamoja na video fupi ambazo zitakupa mafunzo, zitakupa maonyo pamoja na kuburudisha. Karibu.
Watu walipigwa na butwaa baada ya kumwona kijana mdogo akiwa na mguu mmoja wa bandia akiwa anakimbia mbio ndefu sana, tena mbio ndefu kwelikweli, pasipo kujionea huruma, bila kujua ya kwamba kijana huyo ameamua kufanya hivyo kwa makusudi yake maalum, na hiyo ni mara baada ya kupoteza mguu wake mmoja kutokana na ugonjwa wa kansa. Hivyo aliamua kuanzisha vita dhidi ya ugonjwa wa kansa kwa kuanzisha mbio maalum ambazo aliziita The Marathon of Hope. Maana yake ni nini sasa? Basi fuatana nami mpaka mwisho wa makala haya. Jina langu ni Barton Zeno. Kijana huyo aliishi ndani ya nchi ya Canada. Jina lake ni Terry Fox. Mnamo mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 22 alipatwa na ugonjwa wa kansa ambao ulisababisha akatwe mguu wake mmoja, mguu wa kulia, na kuwekewa mguu wa bandia. Kitendo hicho kilimuumiza sana na aliumia zaidi pale ambapo aliposhuhudia kuwa sio peke yake ambaye amepatwa na ugonjwa huo, lakini kuna hadi watoto wadogo sana, wengine ni chini ya umri wa miaka 5, wakiwa wamesumbuliwa na kushambuliwa na ugonjwa wa kansa. Alijiuliza, ikiwa kama yeye mtu mzima amepatwa na ugonjwa wa kansa na amekatwa mguu mmoja, itakuwaje kwa watoto wadogo ambao amewashuhudia kwa macho yake? Je, watakatwa viungo au watakufa kabisa? Basi kitu hicho kilimfanya kijana huyo afikirie mara mbili zaidi. Kiukweli hakuwa na uwezo wowote wa kifedha wa kuweza kuwasaidia watoto wale au kutoa suluhisho la ugonjwa wa kansa, lakini aliwaza na kuona ya kwamba bado ana nafasi ya kufanya kitu. Ndipo alipokuja na wazo la kuanzisha kampeni maalum ambayo ingeweza kuwafanya watu wakusanye fedha ambazo zingeweza kuwa suluhisho la ugonjwa wa kansa au zingeweza kusaidia katika matibabu kwa watoto wadogo ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huo. Na hapo ndipo alipokuja na wazo la kuanzisha mbio maalum ambazo aliziita The Marathon of Hope, ambapo alijitoa mwanga na kuamua kukimbia kwa umbali mrefu sana, kupita katika maeneo tofauti tofauti kwa siku nyingi sana, ili aweze kukusanya fedha ambazo zingeweza kuwasaidia watoto wadogo katika matibabu dhidi ya ugonjwa wa kansa. Na hapo ndipo alipokubali kufa na kupona, alipokubali kutokiri udhaifu ya kwamba yeye ana ugonjwa wa kansa. Alichokiangalia ni namna tu ya kuweza kufanya kitu chochote ili mradi aweze kuiokoa jamii yake, ili aweze kusaidia kizazi kijacho. Mbio zile zilimfanya azunguke katika pande zote za miji, katika kona tofauti tofauti za miji, kilomita nyingi sana, na kila alikopita alikutana na watu ambao walizidi kushangazwa na maamuzi aliyoamua kuyachukua. Hakika yalikuwa ni maamuzi magumu. Licha kuwa watu walimshangaa sana, lakini yeye hakujali. Alichokitazama ni kile ambacho kipo katika mawazo yake, yaani kuweza kuleta ukombozi kwa watoto wadogo wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kansa katika nchi ya Canada. Kiukweli, kutokana na ugonjwa wake wa kansa, siku zilivyozidi kwenda mwili wake ulizidi kudhoofu, mwili ulizidi kudhoofu na kudhoofu na kudhoofu, na dakika ya mwisho alipoteza maisha. Lakini kutokana na uthubutu ambao aliuonyesha na watu wengi ambao walimshuhudia na serikali iliweza kushuhudia, basi kampeni yake iliendelezwa. Licha ya kuwa alipoteza maisha, lakini nia yake ya dhati iliwafanya watu wote pamoja na serikali waendeleze kampeni yake. Hakika fedha nyingi ziliweza kukusanywa Hakika fedha nyingi ziliweza kukusanywa. Kiukweli matumaini yalionekana, na hapo ndipo ilipokuja kudhihirika maana ya neno The Marathon of Hope. Kweli zilikuwa ni mbio za matumaini, kwa sababu watoto waliweza kupata matumaini ya kuishi kutokana na kwamba adui mkubwa ambaye ni ugonjwa wa kansa umepata suluhisho. Na bado kwa kutambua mchango wa kijana Terry Fox, sanamu lake liliweza kutengenezwa na kuwekwa katikati ya jiji la Canada, ambapo mpaka leo ni kumbukumbu tosha juu ya kile kitu ambacho kilifanywa na kijana Terry Fox katika nchi ya Canada. Kijana Terry Fox ametufundisha ya kwamba kumbe hata wewe una uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya jamii yako. Haijalishi upo katika hali ngumu kiasi gani. Haimaanishi ya kwamba upoteze maisha, lakini unaweza ukafanya kitu katikati ya changamoto ambayo imekukuta, na kitu hicho kinaweza kikawa faida kwa wengine wanaokuzunguka. Na kumbe ukiwa kijana mmoja katika jamii inayokuzunguka, unaweza ukaleta mafanikio na matumaini kwa zaidi ya watu 1000, na mwisho wa siku utasaidia kizazi kijacho. Kumbe vijana tuna nafasi ya kufanya vitu vingi sana kwenye jamii zinazotuzunguka. Ni swala tu la kuamua kuthubutu. Anza sasa kuisaidia jamii yako ili iweze kufaidika na historia yako iweze kuwa njema katika vichwa vya watu hata usipokuwepo ulimwenguni. Jina langu ni Barton Zeno. Usisahau kusubscribe Barton TV ili uweze kujipatia simulizi pamoja na makala nyingi zaidi na zaidi.